Nini? Si unaendelea kupanda aeroplane? Bro, ukitaka kujua nusu sio masiala, mwambie shemeji nyumbani akupikie nusu afu ule.
Pasi milioni unasema kwamba
Bro, narudia tena. Ukitaka kujua nusu jinsi ilivyokuwa ugumu wake, mwambie shemeji nyumbani akupikie nusu ule. Tuone kama utaimaliza.
Young Africans walifika finali ile kombe la shirikisho. Performance ya Simba inakushawishi kiasi gani kwa namna kufanya vizuri kimataifa?
Au unavyosema na sisi mbona tulifika finali kipindi kile, wewe bado hata kwenye beseni haupo, hata ile mama nyia haupo. Si ulifika hata Mheshimiwa President mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu aliwafafanulia watu. Quality ya wachezaji wetu unaiona. Ball position za kumwaika. Wana Simba kama unavyoona tunazidi kufurahi. Na leo kama kawaida wana Simba wanaelewa hatukupiga pira Zuku Mselebende wala Zuchu. Leo tumepiga pira Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Kesho tuko wenyewe tu wana Simba.
Kama walikuwa wanataka hatua za mikwaju ya penalty Waarabu, kumbe na nyie mlikuwa mkiisubiri.
Hawakujua kama tuna Musa Kamara, anadaka mpaka upepo. Hawaamini macho yao.
Neno moja kwa Musa Pinpin Camara kwa kile ambacho amekifanya.
Mimi nachomwambia ni zamu zake na Mungu amemjalia, unajua amebatika kwenda hija yule. Pipi Kamara amebatika kwenda hija. Aendeleze ibada na kila kitu, tutamwombea uraia naye awe goalkeeping wetu. Waarabu hawaamini, wanaulizana mara mbili mbili. Huyu kipa raia
Mnamtaka nani sasa mara baada ya hapa?
hapa target yetu yoyote yule na aje. Yoyote aje, tunaweza kwenda Misri au tukarudi zetu South Africa, ndio ratiba iliyokuwepo na mechi inachezwa saa 1.
Popote mtaenda.
Yoyote aje, sio hawa tu.
Yupi rais?
Waje mpaka Arsenal bwana. Wewe vipi?
Stellenbosch ama Zamalek?
Waje mpaka Arsenal, mpaka Liverpool.
Mpaka Arsenal. Ah, mnyama.
Yaani umefikia huko pasi milioni.
Kikosi kama hichi nilichokuwa nacho unategemea nini? Kikosi sio masiala.
Yule Mpanzu.
Malizia drill machine. Mbona una bwana wewe bwana?
Kwa nani?
Au umetumwa?
Mpanzu au?
Malizia drill machine, Elie Mpanzu drill machine kibisaware.
Kulikuwa kuna maneno kati yake na Mpanzu kwamba walikuwa wanamfananisha Mpanzu na Pacome.
Wewe utaenda motoni wewe.
Kwa hiyo sifanani?
Tafuta dhambi maksudi ya.
Sifanani?
Yaani wewe unaitafuta dhambi maksudi, wewe target yako enda motoni.
Anayemfananisha Mpanzu na Pacome.
Akapimwe kidogo akili, akapimwe akili. Kuna vitu viwili tofauti. Elie Mpanzu pale ndo kwanza uko asilimia, mwenye alisema 70%. Lakini mimi ninavyoona kama kamaliza vile. Yule ukimwangalia Elie Mpanzu ana vitu vyote tofauti na ule unitajia wewe. Elie Mpanzu ana ball control, ana ball fitness, ana ball food, ana ball speed. Hivyo vitu vyote anavyo. Kwa hiyo sasa unamtajia mimi naona sielewi, sio na ball, sielewi mpaka sasa hivi.
Hii tunavuka imekamilika. Pengine tunaweza kutumia kwamba Simba imejipata
Kwanza nawashukuru mashabiki wenzangu ambao tulibahatika kuhudhuria hamasa zote zile za kuanzia Mbezi mpaka Mbagala, Mbagala studio kote kwenda kuhamasisha wana Simba zetu waje uwanjani, na kweli wana Simba wamekuja, tumefurahi, tumeingia nusu finali wote. Yaani hii watu washaingia kwenye rekodi. Hii rekodi si masiala. Hii rekodi ya kuingia hii nusu finali si masiala. Zipo timu zishafika karibu miaka mpaka 30 hazijaingia nusu finali. Zimekuja kuingia, matokeo yake kwa vitu vya ajabu walivyofanya.
kulingana na udogo wa Simba kujenga kikosi. Wachambuzi wengi walisema kwamba Simba msimu huu hatofanya vizuri na kuwapa nafasi kubwa sana kufanya vizuri kimataifa.
Wewe ndo mmoja wapo wachambuzi na ndo katika nyoa wachambuzi Kanyela Mumu. Simba haijai kuwa ndogo blaza. Hata Simba akiwa dogo dogo janja hivyo ujue Simba mnyama. Bro, unajua unanichelewesha, nataka nikalale Ikulu mimi leo. Fulani nilikuwa nayo na furaha.
Bana, shukrani sana.
Pamoja.